Kinafanyaje? Kinadumu. Chochote ambacho haukitunzi vizuri kinafanyaje? Kinaondoka, kinaisha, kinachakaa. Nikasema hivi, ukitaka afya yako ikae vizuri, itunze. Ukitaka fedha yako ikae vizuri, itunze, si ndio? Ukitaka umaskini ukuachie, uchukie, usikumbatie. Unauchukiaje? Unaanza kusema hivi, maana nimefahamu kwamba haya hayakuwa maisha yangu, sasa najua na maisha yangu mengine, naitumia akili Mungu aliyonipa na madhabahu Mungu aliyonipa na mtumishi Mungu aliyenipa. Kuanzia sasa nabadilisha maisha yangu, niwe na maisha mengine, haya nimeyachoka. Kuanzia hapo unabadilisha marafiki. Unanisikia? Unabadilisha marafiki. Usikae na marafiki ambao mna level sawa. Huo ni uchawi. Wewe una sadaka, rafiki yako ana sadaka, wewe una nguo nzuri, rafiki yako ana nguo nzuri, utamsaidiaje mwenzio? Lazima wewe uinuliwe, umsaidie mwingine, si ndio? Wewe ni Mwebrania, lazima uwe mfano. Mtu akikutazama anasema hivi, ndugu yangu, mbona maisha yako najua kwa muda mrefu mbona ulikuwa unateseka, kwa muda mrefu mbona ulikuwa hufanikiwi, nini kimeingia kwenye maisha yako? Namwambia rafiki yangu, nilikuwa sijajua siri hii kwamba mimi nimeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo kumbe nilipokuwa nikitembea nikiwa sina nguo nzuri, kumbe nilipokuwa nikitembea nikiwa sina fedha, kumbe nilikuwa sifanani na uhalisia wangu. Baada ya kupata ufahamu kwamba kuna uhalisia wangu ambao shetani aliuiba, nikaanza kuurejesha. Sasa hivi unavyoniona ndio niko kwenye mchakato wa kuelekea kwenye original wangu.
Oh my God.
Haleluya! Kwa sababu wewe una original yako, wewe sio kopi.
Amen.
Wewe sio kopi ya Mungu, wewe ni mfano kamili wa Mungu. Maana kama Mungu akifurahi, na wewe unatakiwa kufurahi. Kama Mungu akienjoy, na wewe unapaswa kuenjoy. Kama Mungu hajawahi kuumwa, na wewe haupaswi kuumwa. Kama Mungu hajawahi kuishiwa, na wewe hupaswi kuishiwa. Sijawahi kuona hata siku moja Mungu akasema nimeishiwa. Sijawahi kuona hata siku moja Mungu akalazwa. Kwa maana hiyo sasa nikijiona niko kitandani, najua adui ameiba afya yangu, nainuka pale kitandani, nasema ugonjwa niachie, wewe sio haki yangu. Ugonjwa niachie, wewe sio haki yangu, wewe sio fungu langu, uzima ndio haki yangu, katika jina la Yesu. Mifupa jaa nguvu, mifupa kaa sawa katika jina la Yesu. Unakiri, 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 ghafla unashangaa nguvu inaingia, unaanza kunyoosha miguu, unaanza kutembea sawa sawa.
Oh my God.
Kwa nini? Nguvu imeingia ndani yako.
Oh yes.
Hatupokei kwa sababu tu hivi hivi, tunapokea kwa ufahamu. Lazima akili yako ijue Mungu wako. Danieli anasema hivi, bali wale wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makuu. Kwa hiyo kama haumjui Mungu wako, sahau kwa habari ya kuwa hodari. Kama humfahamu Mungu wako, sahau kufanya mambo makuu. Wanaoweza kufanya mambo makuu sio wale waliosoma sana. Ndugu yangu, shule haisaidii kama Mungu hayupo. Ndugu yangu, kama hujasoma unaweza ukaajiriwa usiajiriwe. Tunachoangalia ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikiingia ndani ya mtu, pale ambapo elimu inafika mwisho, neema inakubeba. Pale ambapo vigezo huna, neema inakubeba. Na hii neema ni Mungu mwenyewe ndani ya mtu.
My God.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama mtu unatakiwa ufahamu hili, basi ni ila kufahamu kwamba kumbe nikiishi maisha chini ya kiwango ni kwa sababu nimependa. Maadamu nimefahamu kwamba maisha yangu halisi yanatakiwa yafanywe na nani? Na Mungu. Kwa hiyo natafuta Mungu wangu yukoje. Haleluya. Nitakueleza vitu kidogo hapa mbele. Sikiliza. Mithali 23:7. Andika. Ili mimi niishi sawasawa na mpango wa Mungu, lazima nibadilishe mtazamo wangu, lazima nibadilishe vile ninavyojiona, ili mimi niishi sawasawa na mfano wa Mungu, au ili mimi niishi kulingana na kusudi la Mungu, au ili mimi niishi kulingana na haki yangu, lazima nibadilishe vile ninavyojitazama, lazima nibadilishe vile ninavyojiona, lazima nibadilishe vile ninavyojitazama wewe mwenyewe. Amen. Ukishaandika niangalie mtu wa Mungu. Leo unaona majira yameenda, kwa hiyo msikilize vizuri. Umeshamaliza, umeshaona hicho kitu? Biblia inasema hivi, ehe. Nisomee.
Kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7.
Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza mtu wa Mungu. Mimi hapa simi ngonjera. Kwa hiyo ninapokuwa naongea mavitu, chukua, weka huko ndani mpaka damu yako iseme hivi, tumepokea kitu ambacho kimefukuza virus zilizokuwa ndani yetu. Yaani mpaka damu yenyewe iseme hivi, hata kama kulikuwa na HIV kenyewe kasema kwa kiwango cha neno huyu rafiki yangu alicholishwa leo, sina sababu ya kukaa hapa. Mnanielewa? Mnanielewa?
Mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Hey, sikiliza. Ninakwambia hivi, ili uanze kuishi sana vile Mungu anataka, mambo mengi ya kufanya. Sasa moja kufanya ni hili: anza kubadilisha jinsi unavyojitazama wewe mwenyewe kuanzia leo. Kwa hiyo kama unataka kuishi kulingana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako, jambo lingine la kufanya muhimu ni kubadilisha jinsi unavyojitazama wewe mwenyewe, jinsi unavyojichukulia wewe mwenyewe. Kuna watu wameshajichukulia kwamba wao ni watu wa chini. Yaani hilo jambo lipo kwenye akili yake, hilo jambo lipo kwenye system ya damu yake. Hata ukimtamkia matamko makubwa ya baraka, hata ukimwambia wewe utainuliwa, hata ukimwambia wewe ni tajiri, hata ukimwambia wewe ni wa kufanikiwa, hata ukimwambia baraka inakuja ndani yake, neno likiingia, wewe ni wa kufanikiwa, likiingia ndani linakutana na neno lingine lisema na mtazamo usema hivi, mimi ni wa chini. Unaelewa eh? Kwa hiyo tunatamka maneno makubwa, Mungu akuinue. Neno linaingia ndani nakutana na wa kuinua atakuwa mimi bwana, wa kuinuliwa atakuwa mimi. Kwa hiyo maneno yetu yanakinzana na nguvu nyingine ndani ya mtu, kwa sababu sisi tunataka maneno makubwa. Wewe ni wa kuinuliwa, haya sio maisha yako. Kuna hatua Mungu anataka uwepo, kuna maisha Mungu anataka uwe nayo. Hilo neno likiingia ndani yako, baadaye ya kulipokea, akili inasemaje? Mimi sio kuinuliwa, sio mimi, mtumishi umekosea. Na usishangae, kwa sababu hata watu waliposikia kwa habari ya Yesu kuzaliwa kutokea Nazareti, wakasema hivi, je, jambo jema laweza toka Nazareti? Si ndio? Kwa mimi, kwa sababu Nazareti ilikuwa ni mji uliodharauliwa. Nazareti haukuwa mji wenye uwezo wa kuzaa mashujaa. Nazareti walikuwa wanatokea maskini. Nazareti walikuwa wanatokea watu ambao ni sawasawa na wale wanatokea kesho kutwa.
Oh yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Jamani, mimi sifanyiki shughuli hapa kwa utani. Kama nimekukwaza, samehe, nafundisha. Amen. Sema wadhamini kidogo.
Wadhamini.
Sema wadhamini kidogo.
Wadhamini kidogo.
Kwa Nazareti haikuwa sehemu ambayo wanatokea wakishua. Amen. Nazareti haikuwa sehemu ambayo wanatokea wanani? Wakishua. Unajua wakishua? Watu wenye afya zao, watu wenye hela zao. Yaani kukutana na mtu anatembea barabarani, hey, ni neema. Yaani ukimwona mtu anatembea barabarani, ukifika nyumbani kwenu unasimulia, nimeona muujiza. Nini? Nimekutana na mtu anatembea barabarani, ni muujiza. Kwa nini? Magari yanabishana. Si ndio? Si ndio? Lakini Yesu kuzaliwa huko, na Yesu anasema hivi, na imefanyika maskini ili nini? Ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo kumbe Yesu alishalipa gharama ya umaskini wangu. Kwa hiyo nikibaki maskini nimeamua. Kwa sababu gani? Aliyenitangulia ambaye Biblia inasema hivi, pasipo yeye hakuna kilichofanyiwa. Alishalipa gharama, hakuna kilichofanyika. Alishalipa gharama. Kwa hiyo kazi yangu ni nini? Ni kutafuta afu naiweka huku. Ni kutafuta maarifa afu naiweka wapi? Huku. Sasa ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Okay, nikuulize wewe mtu wa Mungu, hapo ulipokaa sasa hivi, nikikupiga nikikuzoom sasa hivi kwenye mawazo yako, unajiona nani? Shoga yangu, unajiona nani wewe? Mwangalie jirani yako, mwambie unajiona nani?
Unajiona nani?
Unajiona nani? Je, unajiona mzima?
Unajiona.
Je, unajiona mwenye afya? Je, unajiona tajiri? Je, unajiona mtu aliyebarikiwa? Je, unajiona mtu mwenye fedha nyingi? Je, unajiona mtu mwenye amani? Je, unajiona mtu ambaye ana kibali? Je, unajiona mtu ambaye hata ukiingia sehemu ambapo wanasema hatuhitaji mfanyakazi, wakikuona watakupa nafasi? Je, unajiona kama mwanamke ambaye wanaume wanapigana kwa ajili yake wakimtaka, wakimng'ang'ania? Je, unajiona kama mwanamke ambaye amekataliwa? Je, unajiona kama mwanamke ambaye ameshapoteza mvuto mjini, hakuna anayemtazama? Vile unavyojiona wewe mwenyewe tafsirika kwenye uhalisia wako, maanake hauwezi kuwa zaidi ya vile unavyojiona. Na nikwambie hivi, unapomwona mtumishi wa Mungu mahali popote, unapokea kile unachokiona. Kwa maana hiyo sasa, kumbe sasa na wewe vile vile unavyojiona ndivyo unavyokuwa. Kwa maana hiyo sasa, kama umekuwa kujiona kama mtu ambaye huna baraka, kama ulikuwa ukijiona kama mtu ambaye una laana, kama umekuwa ukijiona kama mtu ambaye umeshafika mwisho wa maisha yako, kama umekuwa ukijiona kama mtu ambaye umepoteza tumaini, hakuna kutegemea jema kwako, maana yake ni nini? Unaanza kurekebisha mkanda, unaanza kugeuza mkanda, badala ya kwenda hivi uanze kwenda hivi. Haleluya! Maana yake ni kwamba inabidi uamke asubuhi, ukae pale kwenye kitanda chako useme hivi, Dennis, umeishi maisha ya umaskini kwa miaka zaidi ya 20 au 25.
Amen.
Kumbe ufahamu wangu ndio ulikuwa unakuchelewesha kuishi maisha ya ndoto zako. Kumbe Mungu wako na maisha yako alikuandalia, ila wewe Dennis ulikuwa hujui. Lakini kwa sababu leo mimi nimejua, Dennis rafiki yangu nisikilize, nitakuvalisha vya gharama. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unajiambia wewe mwenyewe, kumbuka huu ni mwili, kinachoongea ni nafsi. Kwa hiyo unapokuwa unaongea na wewe, yani wewe unaongea na wewe, unanielewa vizuri, wewe unaongea na wewe mwenyewe, kinachoongea ni nafsi yako, na wewe ni huyu wa mwili, huyu wa nje. Kwa hiyo huyu wa ndani anahifadhiwa Ndani, lakini ndani pana uwezo wa kubadilisha nje. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa jiambie, tumbo langu, hivi nimewahi kukulisha kuku mzima mzima? Bado. Nisikilize kuku, tumbo langu, mimi nakuahidi kabla ya mwaka huu kuisha utakula kuku, utaziacha. Jiambie, jiambie mwenyewe, jitamkie mwenyewe, jitamkie mwenyewe, jiambie hivi, aha, kumbe haujawahi kusafiri kwenye magari mazuri. Ah, Dennis, nisamehe mimi, nilikuwa sina akili, nilikuwa sina ufahamu, lakini tayari sasa najua kwa cha kufanya, nageuza tu akili yangu, nabadilisha ufahamu wangu, naanza kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi, wenye nguvu wadhaifu waseme tuna nguvu, maskini waseme ni matajiri, wagonjwa waseme ni wazima. Sio mimi, ni neno la Mungu.
Oh yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtu mmoja anasema hivi, nabii, mimi nimeokoka, siwezi kusema uongo, siwezi kusema hivi mimi ni mwenye nguvu wakati najisikia mdhaifu. Nakwambia mama, usijali, kwa sababu ninalo jibu kwa ajili yako. Twende Joel 3:10. Haraka haraka. Joel 3:10.
Kitabu cha Joeli sura ya 3 mstari wa 10.
Yeah.
Neno la Mungu linasema, yafueni majembe yenu yawe panga, na miundu yenu iwe mikuki.
Yeah. Ndiyo. Yawe panga na meher. Ndiyo.
Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Ndiyo. Ndiyo. Rudia tena.
Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Aliye dhaifu na asemeje? Maana yake kama ni hivyo sasa, anayesema hivi sio mtume fulani, ni Mungu mwenyewe. Unaelewa? Nabii Joel anazungumza maneno ambayo Mungu ameweka kwenye kinywa chake. Kwa hiyo Nabii Joel anasema hivi, jamani, andaeni, jiandaeni kwenda kwenye vita. Na mnapoenda kwenye vita za kupigania haki zenu kurejeshwa, usitazame ulivyo leo, usiangalie ulivyo sasa hivi. Unapoingia kwenye uwanja wa vita kuipigania ndoto yako, unapoingia kwenye uwanja wa vita kuipigania hatima yako, unapoingia kwenye uwanja wa vita kujitafuta kuwa mtu aina ambaye Mungu anamtaka, usiangalie hali ulio kwa sasa, usiangalie elfu moja uliosha nyumbani, usiangalie marafiki waliokuzunguka. Angalia kile Mungu anasema. Mungu.